Juni 29 ambayo ni leo, tuko na full moon in Capricorn, na wakati wa full moon ni wakati wa kurelease, kuachilia. Na ikiwa in Capricorn ambayo Capricorn inasimamia nyumba ya 10 ya masuala na kazi, karia yako, ni wakati wa kuangalia, je, kazi ambayo unafatana nayo inaendana na purpose yako ama path yako? Ni vitu gani ambavyo umejiunganisha navyo katika kazi yako ambao unapata either zinaleta limitation ama zimekufanya wewe ni mtu ambaye hujiamini, hujielewi. This is the perfect time ya kuachilia vitu ambavyo vimefanya nini, vimekuwa vinaleta vikwamo vikwamo kwenye kazi yako. Pia wakati huu unaweza kupata watu wanabadilisha kazi. Wakati huu unaweza pata kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unafanya kazi zako na hazionekani, unaweza pata zinaonekana wakati huu. Wakati huu unaweza kujulikana kwa kazi yako. Wakati huu unaweza kuingia kwenye kazi za uongozi. Wale watu ambao walikuwa wanaogopa kuonekana, visibility, kuonekana mbele za watu, utapata wakati huu kuna upenyo. So during the full moon in Capricorn tuko na Mercury retrograde in Cancer ambayo ina oppose Capricorn, ina oppose Cancer. So Mercury retrograde in Cancer na full moon in Capricorn inamaanishaje? Jaribu kuangalia masuala ya nyumbani na masuala ya kazini. Je, umeweka sawa? Mm? Inwards and outwards, yani ndani na nje. Je, umeweka usawa ama umekwamisha pamoja, kwingine hujaweka sawa? So ni wakati wa kuweka nini, kuweka mambo yako sawa kikazi na pia katika masuala ya nini, ya rohoni, inwards na pia outwards. So angalia ni vitu gani ambavyo umekuwa unavifanya either kikazi ama either nyumbani kwenye mazingira ambayo wewe unakaa ama ndani mwako. Ni vitu gani ambavyo vimelimit maisha yako kuweza kusimama kwenye purpose yako ama path yako ama vipawa vyako. This is the perfect time ya kujifundisha kuachilia ili uanze kusimama katika who you are, who you are called, uliitwa kufanywa nini. Hii ni wakati mzuri pia wa kuachilia mifumo fulani ambayo umekuwa unafuata ambayo watu wametaka ukae ama uenende. Ni wakati wa kufuatilizia mifumo yako. Sorry. Pia kwa sababu Capricorn inaruliwa na Zohali ama Saturn, utapata kuna hiyo limitation, vifungo, stagnation, hizo vitu ambavyo umekuwa unapata vifungo vifungo kwenye kazi ama kwenye maisha yako. Jaribu kuangalia ni nini ili upate kufanya nini, kurelease, kuachilia, because usipoachilia wakati huu, wakati utakuwa na new moon in Aquarius, kwa sababu Aquarius inasimamia nini? Humanitarians, everyone. Utapata kuna vitu fulani fulani ukijaribu kucollaborate na watu haviendi kwa sababu haujajitengeneza ndani. Hii ndio wakati mzuri ama perfect time ya kuangalia inwards and outwards, kulainisha ili kupata kusonga mbele. So naenda kuongelea kila nyumba. Hii full moon itakuwa inagonga wapi na wapi ili upate kutambua na kuelewa. Kama itakuwa inagonga kwa nyumba yako ya kazi ama itakuwa nyumba yako ya nne, utapata kufahamu vyema. I hope umenielewa vyema.
Aries itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya masuala na kazi. Wakati huu jaribu kuachilia vitu vyovyote ambavyo umejiunganisha navyo ambavyo unapata havileti usawa kati ya kazi zako na pia masuala ya nyumbani. Kumbuka Capricorn iko kwa nyumba yako ya 10 ambayo itakuwa ina oppose Cancer kwa nyumba ya nne. Na kumbuka tuna Mercury retrograde in Cancer. So kama hujaweza kubalance your inner to your outer, utapata unatatizika. Jaribu kuachilia vitu ambavyo viko outdated kuhusu career yako ama kazi yako, vitu ambavyo umekuwa unavifuatilizia, limiting beliefs, kusimama tu, your visibility, kuonekana, kujulikana wewe unafanya nini, unaenenda katika njia gani ama kazi yako ni ipi. Unapata kuna watu wanauoga wa kuonekana kwa kazi zao. Unapata pia kuna watu wanaenenda vile watu wanataka wakae. So wakati huu jaribu sana kuangalia kama kazi ambayo wewe uko ndani inaendana na mwito wako ama path yako, na ni vitu gani ambavyo umejiunganisha navyo kwenye kazi yako ambavyo unapata vinakukwamisha. Ni wakati wa ku release, kuachilia ili upate kusonga mbele. So wakati huu unaweza kupata kazi za uongozi, promotion kazini, unajulikana vyema kama utaachilia tu vitu ambavyo havifai ama haviendani na wewe kwenye career yako. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya tisa ya masuala na imani na usafiri. Wakati huu utapata kuna milango itafunguliwa kuhusu nini? Vipawa ambavyo wewe uko navyo vile. Utapata ukianza kutumia talanta zako ama skills ambazo uko nazo, utapata kuna milango inafunguliwa, unapata kuingiza hela wakati huu. Wakati huu jaribu kuachilia limiting beliefs, imani potovu. Unaamini kuwa mimi siwezi pokea 10,000 ama siwezi pokea milioni 50 kwa hiki. Jaribu kuachilia hiyo.
Ila kupitia imani yako na pia kupitia talanta zako utapata kuna upenyo wakati huu. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya nane ya masuala na urithi na madeni. Wakati huu utapata vitu ambavyo umekuwa unafanya na watu ama una partner na watu. Maybe kama umekuwa unafanya kazi biashara na watu, wakati huu jaribu kuangalia, je, hizi kazi ambazo nimejiunganisha na hawa watu ama sorry, ama vikundi ambavyo nimekuwa ndani, je, vina align na kazi yangu ama vina align na vile ninavyotaka kukaa? Jaribu pia kuachilia kujiunganisha mahali kwa ajili tu ya kuonekana ama kujulikana ama unataka validation kutoka kwa watu. Ila si kitu ambacho kinaendana na wewe eh. Alafu unapata inaleta madeni, unapata kuna madeni yanaingia kwenye maisha yako mm. Unapata pia unajiingiza kwenye vikundi ambavyo vinaleta ninio hasara kuliko ya faida mm. So jaribu wakati huu kuangalia ni watu gani ambao una partner nao, ni watu gani ambao unajiunganisha nao. Kansa itakuwa kwa nyumba yako ya saba ya masuala na mahusiano. Wakati huu jaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo vina affect mahusiano yako na pia watu ambao una partner nao kazini. Jaribu pia kuweka mipaka katika either kazi yako ama watu ambao unafanya nao kazi. Isiwe sasa kwa sababu unafanya nao kazi unapata mpaka ndani, mpaka nyumbani sasa vitu ambavyo ni vya kwako, that private life inaingiliwa. Mm-mm. Ni wakati wa kuachilia people please watu. People pleasing tendencies, achilia hiyo. Ati oh, kwa sababu wewe nikikaa hivi ama nikifanya hivi utaonekana hivi, achilia hiyo. Achilia pia mahusiano ambayo hayana mwelekeo ama ambayo yanatatiza kazi zako. Jaribu kuachilia hiyo. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya masuala na daily routines na afya yako. Jaribu kufocus sana na vitu ambavyo vina align na diet yako, vitu ambavyo vinaleta mema kwako. Jaribu kuachilia systems zozote ama kazi yoyote ambayo umekuwa unafuatilizia ambayo haina mifumo. Mara uende huku kesho kutwa unatakiwa ukae hivi, ama kufuatilizia habits zozote ambazo umekuwa unafuata ambazo zinadoresha afya yako. Ni wakati mzuri sana wa kuweza kuangalia ni kitu gani ama ni daily routine gani ukifuatilia inaweza kubalance both your private life na your public life. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na ubunifu. Wakati huu utapata zile projects ambazo umekuwa unafanya kazi zako, maybe pia mahusiano yatakuwa kipaumbele. Jaribu kuachilia kujishuku, unaona mimi nikianza kutoa, nikibuni vitu ama nikifanya vitu fulani hivi nitaongelewa ama nitasemwa vipi ama itaonekanaje. Jaribu kuachilia hiyo. Pia angalia mahusiano ambayo unaingia ndani, je, yanaendana na vile unavyotaka kukaa? Libra itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala na nyumbani. Wakati huu focus yako nyingi itakuwa katika masuala na nyumbani. Jaribu kuachilia mizigo ya familia na kudipendiwa sana na familia yako. Kila kitu ni wewe. Jaribu kuangalia kama hizo vitu ambavyo unatoa ama muda ambao unapata na familia pia unapata, unaleta balancing, usawa. Jaribu pia kuangalia mazingira ambayo unakaa kama inaendana na wewe. Usiwe tu because pia nyumba ya nne inasimamia the subconscious, yule wa ndani. Usiwe unachukua muda wako nyingi kwa watu alafu wewe mwenyewe unajipoteza. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na maongezi. Wakati huu attention yako nyingi itakuwa kwa jinsi unavyo interact na watu ama kuongea na watu. Jaribu kuangalia maongezi yako sana, jichunge sana vile unavyonena ama vile unavyoongea, hata kama ni kazini, kwenye mazingira, kwa mandugu, vitu kama hivyo. Jaribu sana kuangalia hayo, maana unaweza kupata hayo maongezi yako ndio yamekuwa yanatatiza maybe wewe kukaa sawa kikazi ama kukaa sawa na watu ambao wale wa karibu. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala na thamani yako na fedha. Wakati huu utapata kuna chapter fulani inafungika kuhusu nini, vile umekuwa unajiangalia, unajiona. Maybe wewe ni mtu ambaye unapata hujawahi jiamini kuwa talanta yangu inaweza kunilisha, hujawahi jiamini kuwa hizi skills ambazo niko nazo zinaweza kunifikisha hatua. So kuna hiyo chapter inaenda kuisha. Kama wewe ni mtu ambaye hujakuwa unajibeba vile inatakiwa, maybe ni mtu ambaye ulikuwa unaona nikiweka kiwango hiki sitapokea, this is the perfect time ya kufanya nini? Kuanza kuchuja chuja hiyo ili usimame katika huyu wa, tumia talanta zako, itisha kiwango ambacho unafaa kuitisha na utakipokea. Toa hiyo scarcity mindset kwenye njia yako. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya masuala na umimi. Wakati huu utapata focus nyingi sana ipo kwenye identity yako. Jaribu kuachilia vitu vya kale ambavyo vimekuwa vinakuregesha nyuma, upate kusimama katika uwewe. Ile identity vile watu walikuwa wanakujua, wanakubeba, huyo ni hivi.
Ati lazima ukae kwenye njia hii ndio upendeze ama ndio ukubalike. Achilia hiyo, simama kwa wewe uliyeitwa na upate kusonga mbele. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala na nini? Masuala na ya rohoni. Wakati huu jaribu sana kuachilia uoga wa ndani na kufunga hisia zako ndani. Wakati huu utapata kama kuna laana yote, vifungo vyovyote, spiritual cycles zozote ambazo zimekuwa zinajirejelea kwenye maisha yako utapata zinaisha, na utapata wakati huu uko very emotional. So chunguza sana, this is the perfect time ya kujiingiza kwenye any spiritual practices ili kupenya. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala na vikundi. Wakati huu utapata focus yako nyingi sana iko kwenye mambo na jamii. Utapata pia ni wakati mzuri wa kunetwork na watu. Wakati huu jaribu kuachilia marafiki ambao wako very toxic, watu ambao hawana mipango, hawana mwelekeo kimaisha, achilia ili ujiunganishe na watu ambao watakubali jinsi ulivyo na upate kusonga mbele. I hope umenielewa vyema.